Mheshimiwa Timotheo Mnzava atafuatiwa na Mheshimiwa Esther Matiko. Mheshimiwa Condestus Chalo ajiandae.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru kunipa nafasi nami niweze kutoa mchango wangu kwenye hoja muhimu sana hii kwa taifa letu, lakini pia kwa maisha na mustakabali wa watoto wetu na vijana wetu. Mheshimiwa Spika, kwanza kabisa mimi nianze kwa kukiri na kutambua mchango na kazi kubwa iliyofanywa na serikali kuendelea kuongeza bajeti ya mikopo ya wanafunzi wa elimu ya juu kila mwaka. Mheshimiwa Spika, mwaka wa fedha 2017/18 mikopo ilikuwa ni bilioni 427.5. Mwaka wa fedha uliopita na mwaka wa fedha tulionao mikopo ni bilioni 570. Ni hatua kubwa sana. Pamoja na hayo, Mheshimiwa Spika, bado tuna changamoto. Na changamoto ni hii ambayo imeletwa na hoja ya Mheshimiwa Ezra. Mheshimiwa Spika, mwaka jana bajeti iliyopita ya 2021 tulikuwa na bilioni 570. Na kwa takwimu za bodi wenyewe wanufaika walikuwa ni 177,892. Mwaka huu wa fedha tulionayo bajeti ni ile ile bilioni 570. Na matarajio ni wanufaika hao hao 177,893, anaongezeka mnufaika mmoja. Changamoto tulionayo Mheshimiwa Spika, wenzetu serikalini haswa bodi na Wizara ya Elimu walipaswa wao wameiona. Kilichotokea hapa ni nini? Mwaka jana wanufaika tuliokuwa nao, wanufaika wapya walikuwa ni 70,609. Wanufaika waliokuwa wakiendelea ni 107,283. Mwaka huu kwa bajeti hii hii, kwa taarifa za bodi, itawalazimu kuwapa wanufaika wanaoendelea 135,893. Maana yake ni kwamba kwa idadi ile wanufaika wapya wanaoanza mwaka wa kwanza wanashuka kutoka 70,000 mpaka wanufaika 42,000. Kuna tofauti ya wanafunzi wanufaika zaidi ya 30,000 ambao tunatarajia hawataweza kupata mikopo kwa bajeti tuliyokuwa nayo. Mheshimiwa Spika, vijana 30,000 ni wengi na ni nguvu kazi kubwa sana kwa nchi yetu. Kama taifa hatupasi kukubali hata kidogo vijana hao wakashindwa kunufaika na mikopo hii na kushindwa kupata elimu yao. Mheshimiwa Spika, changamoto ni kwamba tuna vyanzo viwili tu mpaka saizi vya fedha kwa ajili ya vijana wa vyuo vikuu. Kwanza ni pesa zinatoka kwenye bajeti, lakini pili ni marejesho yanayofanyika kutokana na wanufaika wa huko nyuma. Mimi ni ushauri wa muda mfupi kabisa, serikali na Mheshimiwa Ezra iweke kwenye kushauri iweke kwenye maazimio. Ni lazima serikali ituletee mpango wa dharura ya namna ya kuwasaidia hawa vijana zaidi ya 30,000 ambao tunaamini kama tukifanya takwimu vizuri sio 30 wataongezeka, kwa sababu udahili unaongezeka na watu wanaongezeka. Serikali ilete mpango wa dharura ni namna gani vijana hawa ambao tayari vyuo vimefunguliwa wanakwenda kupata fedha za mikopo ya kuwasaidia kuweza kufanya masomo yao vizuri. Lakini eneo la pili, Mheshimiwa Spika, tunataka tushauri kama kwa sababu Mheshimiwa Hasunga, la kwanza ni lazima serikali na sisi kama nchi, wizara na bodi tufanye tathmini upya ya utaratibu wa utoaji wa mikopo, utendaji kazi wa bodi ya mikopo, vigezo na masharti yote katika kuzingatia swala la utoaji wa mikopo. Lazima tufanye tathmini ya kitaifa ya muda mrefu kwamba mfumo huu tulionao unaweza kutufikisha au unakwenda kutukwamisha. Lakini jambo la pili, Mheshimiwa Spika, ufanyike uchunguzi, itengenezwe tume au kupitia kamati ya bunge ufanyike uchunguzi wa vigezo vinavyotumika kutoa mikopo kwa watoto wetu, kwa sababu malalamiko ni mengi, vigezo vipo, lakini kwa uhalisia kwenye macho ya kawaida ya kibinadamu hatuoni kama vinafanya kazi vizuri. Ufanyike uchunguzi wa kina wa vigezo vilivyotumika kwa miaka 5 mpaka miaka 10, vigezo vilivyotumika, idadi na aina ya wanufaika walionufaika na mikopo ya elimu ya juu, ili tujiridhishe kama taifa kama tuko kwenye sehemu salama. Lakini sehemu nyingine, Mheshimiwa Spika, tukafanya uchunguzi wa utaratibu wa urejeshaji wa mikopo hii na kiasi kinachorejeshwa, kinachoripotiwa na matumizi yanayotumika kwa ajili ya kutengeneza msingi mzuri wa huko mbele tunakokwenda. Mheshimiwa Spika, baada ya kusema hayo, naunga mkono hoja ya Mheshimiwa Ezra. Jambo hili ni la dharura, lazima tuje na mpango wa dharura kama bunge na kama nchi tuwasaidie vijana wetu. Nakushukuru sana.